Kwenye sekta ya ardhi. La kwanza, Mheshimiwa Msigwa, katika miaka hii minne tumeweza kutatua migogoro zaidi ya 10,000 kwa njia ya utawala. Maana yake nini? Kama wananchi hawa tusingewafikia na kutatua hii migogoro, wote wangekuwa mahakamani. Sasa wewe uniambie, wale wananchi wakiwemo wa Iringa niliowafikia juzi miezi miwili iliyopita 500, leo wangekuwa kwenye mahakama wanatozwa hela na mawakili, lakini leo wamepata nafuu kwa sababu mawaziri wa serikali ya awamu ya tano wamekwenda kuwasuluhisha kiutawala, wamesevu gharama wananchi, lakini pia wamewatua mizigo na kuleta amani na utulivu. Na hivi sasa na mwaliko wa Iringa tena, wanachama wako 200 wananchi wameomba niende kule, na wewe unajua. Kwa hiyo migogoro, utatuzi wa migogoro kwa Wizara ya Ardhi iko kisheria. Pia tunatumia utatuzi mwingine kutumia mabaraza ya ardhi. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametusaidia kutatua mgogoro ambao ulikuwepo maisha, huwa alizungumza Mheshimiwa Mali Asili. Vijiji 975 vilijikuta vimesajiliwa kwenye hifadhi za taifa, hifadhi za misitu kwa miaka yote wamesajiliwa humo, hati za TAMISEMI wamepewa, hati za ardhi wamepewa, lakini bado kwenye GN za mali asili wanaonekana kama ni wavamizi. Na wakati huo baadhi ya watumishi wasio waaminifu walikuwa wanawatishatisha ili waondoke. Mheshimiwa Rais kwa kutumia usuluhishi wa namna hii wa kutatua migogoro ameamua kuumaliza kabisa mgogoro huu kwa mara ya kwanza katika nchi hii. Vijiji 975, 920 ambao walikuwa hawana matumaini ya kuishi katika vijiji vile, sasa wamepewa matumaini mapya, watamilikishwa ile ardhi na hawataondoka katika ardhi yake. Haya ni matumaini mapya ambayo yamejengwa na serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Sasa hili angelijuaje? Maana nao huu ni usuluhishi. Sasa kama nao huu kuwapa matumaini mapya vijiji 920 vikiwepo vya Iringa, iko mitaa minne pale Iringa mjini ambayo vilikuwa kwenye msitu, lakini navyo mitaa ile imeambiwa ibaki pale. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba utatuzi wa mgogoro umetusaidia sana katika kuleta utengamano, amani na utulivu katika nchi hii. Lakini si hayo, mabaraza ya ardhi nayo yamesaidia katika kutatua migogoro. Kuna kesi zaidi ya 112,243 zimetolewa maamuzi kati ya kesi zilizofikishwa kwenye mabaraza 139,943. Lakini tumefanikiwa katika kipindi hiki kutayarisha hati miliki nyingi zaidi. Katika mwaka uliopita pekee, mwaka 2019 tumeweza kutayarisha hati miliki 325,000 ukilinganisha na hati zilizotolewa mwaka 2015 hati 54,000. Maana yake nini? Tumewapa matumaini watu zaidi ya 300,000 kumiliki ardhi yao, na hivyo sasa wameweza kukopesheka katika mabenki. Lakini zoezi la urasimishaji limefanywa kwa huruma ya Dr. John Pombe Magufuli katika awamu ya tano. Watu waliokuwa wamejenga katika maeneo mijini bila kuwa na vibali, bila kuwa na hati, bila kuwa na viwanja vilivyopangwa na kupimwa, mara zote walikuwa wanatishiwa usalama wao na manispaa na halmashauri za miji kwamba waondoke. Lakini Dr. John Pombe Magufuli amesema hawa ni Watanzania, walijenga tukiwaona, warasimishiwe, wapewe hati zao katika makazi yao mijini. Zoezi hilo limefanikiwa sana na tumetoa hati zaidi ya 500,000.
Asante, malizia Mheshimiwa Waziri.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti Spika, nakushukuru sana. Nataka niwahakikishie wajumbe wa kamati ile ya mali asili na ardhi kwamba tutaendelea kushirikiana na yale mapendekezo mengine yote tumeyachukua, tutayafanyia kazi. Na waheshimiwa wabunge, kama kuna wananchi wenye kero waleteni tu. Sisi kazi ya serikali ni kusikiliza kero za wananchi, hatutachoka, tutafanya. Hii ni kazi yetu ya kuwahudumia wananchi kama tulivyoahidi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa William Lukuvi, tunakushukuru sana kwa mchango wako. Sasa.